Mimi naitwa Rehema Mvunye, nipo kwenye viwanja vya Muzdalifa. Kwa kweli ni ibada nzuri, inamfunza mtu kuwa na usawa na kila kitu, kwa kujiona kwamba wewe si chochote si lolote, hata kama una cheo cha namna gani, hapa utalala chini tu, hakuna namna ya kulala hapa, utalala chini. Hata ungekuwa rais, hapa utalala chini. Kwa misingi hiyo, tunataka tumrudie sana Mwenyezi Mungu. Hili linakufunza kwamba ni kwa kiasi gani binadamu si lolote si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni mlimaji wa Dodoma, nitajaribu kuitangazia Dodoma vijijini kwamba kumbe mtu ana uwezo wa kuweka gunia ya 30 40 kwa mwaka, baada ya miaka 3 atakwenda zake haji.
Abdulaziz Bangura. I'm a Sierra Leonean, but I'm a resident in Tanzania. I work with the African Development Bank, and Alhamdulillah, I'm performing this Hajj with Tawheed Development Network. We are presently at Muzdalifa, and amongst us we are making fun that we have been invited by Allah, and Muzdalifa is a 5-star hotel. We are very grateful to Allah to have invited us. What more honor can one ask for than to be the guest of Allah? So we are here, and we are grateful, we are thankful. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. We continue to worship, we continue to beg Allah, and we are very proud of the level of patience and organization from Tawheed. We can only wish them all the very best. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jina langu naitwa Ali Shabani Kif, ni hujaji wa mwaka 2024. Hii inanipa funzo kubwa, kwanza ni darasa kubwa sana. Pale Arafa tumekuwa na kisimamo cha siku nzima, kutwa nzima ya leo ya mwezi 9, na baada ya kupinduka jua tukatoka pale Arafa tukaja huku, lakini kule Arafa tulikuwa tuko kwenye mahema. Japokuwa tulikuwa tunaruhusiwa kutoka nje ya mahema na kufanya ibada mahali popote tunapojisikia. Hapa baada ya kufika hapa Muzdalifa hakuna hema, watu wote tunalala chini. Kwa hiyo inanipa funzo kwamba hapa sasa tunarudi kwa Mola wetu, na siku moja tutarudi kwa Mola wetu katika staili kama hii. Leo hii hapa tupo chini, hatuna daraja yoyote yale. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema labda alikuwa anakaa katika chumba ambacho ni self au anapuliziwa na AC. Wote hapa AC yetu tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatumia hewa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna namna isipokuwa ni kulala chini, na utaona hapa tuko tumeshajiandaa kwa ajili ya kufanya marazi yetu hapa, tunajipumzisha ili kesho Allah akituamsha salama, akituafikisha tuweze kwenda kulembea majiwe saba katika Jamarati kule. Jamarati Akbar, jiwe kubwa lile na jabali kubwa lile la Jamarati Akbar.
Mimi naitwa Mustafa Zavala, natokea Dar es Salaam, na mashallah, alhamdulillah, tumekuja katika uwanja huu wa Muzdalifa na tunajifunza mengi kutokana na sehemu kama hii. Ni kuonyesha hapa hakuna mfalme, hakuna rais, hakuna nani, wote mnakuwa kitu sawa sawa kabisa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba hata tunaporejea nyumbani ujione kwamba wewe mtu wa kawaida, kwamba huna thamani, kwamba wewe kama hata ukiwa na urais wako, ukiwa na ufalme wako, lakini katika sehemu hii nikiwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba tunajifunza mambo mengi sana, na ndio maana wanasema kwamba ibada ya hija ni ufupisho wa maisha ya mwanadamu toka alipozaliwa mpaka anakuwa, ndo ufupisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufupisha katika ibada ya hija. Kwa hiyo hili tunajifunza jambo kubwa sana katika ibada hii ya hija, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ibada yetu yenye kukubali na tuwe iwe na mafanikio, na tuwahimize na wengine nao waje katika sehemu kama hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kunifanikisha mimi Hanifa binti Abbas kuweza kuitika wito wa Allah na kuja kutimiza nguzo katika nguzo kuu tano za Uislamu, mojawapo ikiwa ni hija. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kunifanikisha kutimiza nguzo hii. Ninachoweza kusema nilichojifunza kwanza ni ile hisia, yani ukiwa kwenye hii ibada unapata ile hisia ya, siwezi kuielezea, sio nielezea, lakini unapata ile hisia kwamba sasa Yaani kama vile Mungu unamuona yuko hapa, unamuona huyu hapa, kama umekaa naye unaongea naye, yani unamueleza shida zako, unafanya ibada zako, unavyoingia Masjidi Haramu, unavyoona ile Alkaba, unasema alhamdulillah, kwa maana hatimaye naiona Alkaba. Yani kuna hali fulani ya mwili, kuna mabadiliko kuanzia akili yako, fikra, utashi, akili yako yote muda huo inakuwa inawaza masuala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya ibada tu. Yani akili inakuwa kama iko, yani imefuta kumbukumbu zote, imebakiza jambo moja tu la swala la hija. Yani hicho ndio kitu ambacho nimekihisi na natamani vijana waelewe, au watu wenye ambao sio umri mkubwa waone umuhimu wa kufanya hii ibada mapema sana. Tusisubiri mpaka tu watu wazima, na tusiangalie jamii au watu wanasema nini. Mimi mwenyewe binafsi wakati nawaaga baadhi ya watu nawaambia kwamba naenda hija, wanakuambia ha, unaenda hija alafu iweje? Mbona bado mdogo? Itakuwaje? Yani utaishije? Yani kwenda hija ni kutimiza nguzo kama ambavyo unafunga Ramadhani, kama ambavyo unaswali, kama ambavyo unatoa zaka, ni kutimiza, ni katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Kwa mwenye uwezo wa kuja hija aje, usisubiri mpaka kuzeeka, kwa sababu hujui kama huo uzee utakukuta. Na pia kwa kwako kijana au kuwa na umri mdogo haimaanishi kwamba ndio sasa huna sifa ya kuhiji. Unatoka huku unarudi kule, tunategemea tuende tukabadilike, kama kuna mambo tulikuwa tunafanya tunaenda tofauti, lakini haimaanishi basi ndio ubinadamu wako umeondolewa ndani ya mwili wako. Ni kujichunga, lakini bado ni binadamu. Ukiteleza unajua unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na mwingi wa mwenye kusamehe.
Waalaikum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaitwa Ukti Hadija binti Abdul au Ummu Zinat, Ummu Hussein. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana binafsi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuiona siku hii nikiwa katika viwanja vitakatifu. Wallahi ilikuwa ni kama ndoto kwangu, lakini alhamdulillah Allah ameniwezesha kuikamilisha ndoto hii. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana, yaani unauona unyenyekevu wako juu ya yako wewe na Mwenyezi Mungu, yaani unaongea na Mwenyezi Mungu kama unamuona. Ilikuwa ni ibada tumezoea kufunga tukiwa nje ya miji yetu, lakini leo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kuwa miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kuifanya ibada hii kwenye viwanja vyake vitakatifu. Kwa kweli alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni siku nzuri na ya kipekee sana. Wallahi mimi na binafsi nimejitafakari sana na kuona Mwenyezi Mungu ana kitu cha kutufundisha katika hii ibada ya hija, hasa kwenye hichi kitendo cha kuona hapa nikiangalia, hata kama kuna waziri, kuna bosi, kuna mkurugenzi, wote tuko dhahiri, tumelala chini kwenye mavumbi, kwenye kamkeka kadogo. Yaani huu ndo wanadamu wanatakiwa tujitafakari kwamba duniani ni sehemu fupi tu ya maisha yetu, na mwisho wa siku kila mmoja, sisi wote ni sawa. Kuna siku kila mmoja atalala kwenye kisehemu kama hiki, asiwe na chochote, asiwe na kitanda, asiwe na godoro. Ni sehemu ambayo yani imeonyesha dhahiri kwamba una kitanda, una ghorofa, una nini, utaacha, utaondoka siku moja, utakuja kulala kwenye mchanga, utalala chini bila shuka lako, bila kitu chochote kile. Kwa kweli ni ukumbusho mkubwa. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa chaneli ya Tauhidi Development Network. Hapa leo ni siku yetu ya pili katika taratibu za hija. Mwezi 8 tulikuwa tuko Maka, tukaja Mina, tumelala pale Mina. Leo alfajiri tumeanza kwenda Arafa na baada ya magharibi tumekuja hapa Muzdalifa.
Baada ya kusimama Arafa, tumekuja hapa Muzdalifa. Hapa ni kituo chetu cha pili sasa, tukiwa tuna kituo cha tatu baada ya Mina, Arafa, Muzdalifa. Hapa Muzdalifa kama unavyoona umati, watu wote wamelala, na hapa pia pana mazingatio, kwa sababu kama umekuja hija ni lazima usimame Arafa kisha uje ulale hapa Muzdalifa. Hapa Muzdalifa kama unavyoona hakuna magodoro hapa. Hapa tumelala hivi vifuko vya sandarusi unavyoviona hivi. Hivi ndio vilago vyetu. Sasa hapa uwe tajiri uwe kiongozi, kama umekuja kuhiji ni lazima ufike hapa ulale. Kama una dharura basi utaondoka baada ya nusu ya usiku, lakini lazima hapa ulale. Hivi kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kulala tu na kufanya adhkari nyingine nyingine, unajikurubisha kwa Allah wewe mwenyewe. Kwa hiyo Allah ana makusudio yake kutuweka mahali hapa ili tujione kwamba sisi si chochote si lolote. Kama unavyotuona hapa, kuna matajiri hapa wameacha vyumba vyao vina self container, ni nyumba yake vina self container, kuna choo humo humo, choo chake mwenyewe binafsi, chumba na kita sijui nini master na kila kitu. Lakini hapa tuko mahali pamoja, tunalala chini, hakuna sita kwa sita wala nini, na vyoo mkae foleni kwenda kujisaidia. Kwa hiyo hii ndio hapa panaitwa Muzdalifa. Kwa maelezo hayo, wa hadha, salamu alaikum.